Sasa Mheshimiwa Rais atakuja flag off, ikiwa ishara ya kwamba runway sasa, runway mpya itatengenezwa.
Naomba kwa hizi nikufuate, itakuwa rahisi kuniguide. Hata ukiona msemo anakuja mbele yako analipuka.
Basi tujitayarishe, Mheshimiwa Rais akifika ana flag off, ikiwa ishara ya kwamba Garissa Airport expansion plan iko tayari kabisa.
Ukiona msitende hivi.
Madereva wa trakta tuingie, tuwe tayari kwa sababu flag off ni sasa, na flag off ikifanywa inabidi unaelekeza gari lako ikiwa ishara ya kwamba airstrip mpya na pia ile iko sasa itatengenezwa ikae international standard. Basi Mheshimiwa Rais sasa ata flag off excavator, a shovel, a backhoe and a grader to signify the beginning of a new airstrip and improvement of the current airstrip.
Wewe, songe nyuma. Songe nyuma kila mtu.
In madereva tuko tayari? In 3, 2, 1, flag off ndio hiyo basi, makofi kwa rais tafadhali.
Unajua nasonga unanishika. Sasa nashindwa.
Na tunaona excavator ndio hiyo sasa imetoka ikifuatwa na shovel, a backhoe and a grader. Ikiwa ishara ya kwamba Garissa Airstrip sasa itakuwa international standard.
We are here today to laud the national vaccination exercise and to carry out FMD vaccination for cattle here. We also have PPR vaccination. And this is exercise that is already going on in the county, in a number of sub-counties. The exercise is going on. So today is just to show the nation that we are part of this exercise, and we are very happy as pastoral people for our animals to access the international market by getting rid of foot and mouth disease and PPR disease in the country. Thank you very much. So we will demonstrate for you briefly how we are doing the vaccination. We have two batch of farmers that we will give vaccination certificates here. They are ready with us. The certificates are ready. But before that, let me just demonstrate how we do this. So this is the FMD vaccine, and we give for cattle 3 cc, just under the skin. We call it subcutaneous injection. I'll demonstrate, and if you wish to try, we will give you the opportunity also. Thank you.
Tukiuza nyama ng'ambo iko makosa? Iko makosa? Sasa kuna watu wengine wajinga wanatuambia ya kwamba tusichanje ng'ombe yetu ndio tukose soko ya kimataifa. Sio ni ukumbavu? Ama mnasemaje jameni? Tunaelewana? Mnasema sikizeni, kwani hii mambo ya kuchanja ng'ombe imeanza leo? Si hii tumefanya miaka yote? So ile kitu mimi nimesema ni kwamba tuwasaidie wafugaji kwa mara ya kwanza. Badala ya kutumia pesa zao kuchanja ng'ombe, sisi tuweke pesa ya serikali katika kuchanja ng'ombe zetu, mifugo yetu, ndio tuweze kuwa na products ama ile mazao, maziwa, nyama ambayo haina magonjwa, tuuze hapa Kenya na tuuze duniani kote.
Mimi nilikuwa UAE kupanga soko ya nyama ya wafugaji wetu, lakini ile soko haitafanyika kama tutakuwa na magonjwa hapa Kenya. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? So mimi nawauliza watu wa Garissa, mimi nawauliza watu wa hapa Northern Kenya na wafugaji wote. Serikali tumewawekea mpango mzuri ya mambo ya production. Tumepunguza gharama ya mbegu. Tumeweka utafiti pesa nyingi ili tuwe na mbegu ya sawasawa. Tumepanga mambo ya kuwa na chanjo kuondoa magonjwa. Tumepanga mambo ya kuongeza wale wakulima, wale wafugaji ambao walipoteza mifugo yao. Tumesema tutawapatia mifugo 53,000 kwa familia 10,000 ili waweze kujiinua kwa sababu mifugo yao ilipotea na kiangazi. Nyinyi mnanielewa jameni? Na nimeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 1 ya kupanga hiyo mambo ya restocking, ndio tuweze kusaidia familia ambazo walipoteza mali yao, wakapoteza mifugo yao, sio kwa sababu yao, lakini kwa sababu ya kiangazi. Na hiyo program ya restocking imeanza juzi kule Wandera, inaendelea jana kule Wajir, leo inasukumwa hapa Garissa, na itaenda kwa kaunti zetu zote ambazo wakulima walipoteza mifugo yao. Mimi nawauliza watu wa Garissa, tukiweka pesa ya serikali kwa mambo ya restocking iko makosa? Iko makosa? Mimi nawaambia hawa watu wametuzoea siku nyingi, lakini watakutana na mimi kwa sababu ni watu wako na kiburi sana. Wanajaribu kusema ya kwamba tukiweka pesa kwa mambo ya mifugo ati tumepoteza pesa. Mimi I want to tell them we want to grow our agricultural sector. Our agricultural sector includes the livestock sector, and that is why we must invest public resources in promoting livestock development. Mambo ya promoting good quality breeds, ensuring that we get rid of diseases and we undertake disease control, and we also make sure that we have markets for our products, whether they are products, dairy products or livestock products, meat, milk, and all the other products. And that is what the government of Kenya is going to do. Tumeelewana jameni? Sasa wewe mtu ya Garissa, nataka nikuulize. Wewe unaenda kumsikiza mtu ya kupanda ndengu ati anakuambia usichanje ng'ombe yako. Yeye hana ng'ombe. Wewe utafuata hiyo maneno ya mtu ya eh? Na wewe umekuwa ukichanja ng'ombe yako miaka hii yote. Alafu mtu akuja hapo na Kiingereza na Kiswahili kingine akwambia ati usichanje ng'ombe yako. Ati kuna mtu mwingine sijui anaitwa Bill Gates sijui nani. Bill Gates ako wapi hapa Garissa? Kuna Bill Gates hapa Garissa? Si hii ng'ombe ni ng'ombe yetu? Si hawa madaktari ni madaktari wetu? Si hii dawa tumetoa hapa Kabete? Sasa Bill Gates anaingilia wapi hapa ndani? Hiyo ni mambo ya upumbavu na wakwende kabisa. Sijui kama tunaelewana ndugu zangu. So that is why mimi nawashukuru, nashukuru county government ya hapa Garissa. Tayari almost 15% ya livestock ambayo iko hapa Garissa imechanjwa tayari, na hiyo kazi inasonga mbele, na nimeamrisha watu wa Wizara ya Mifugo kuhakikisha kwamba hii program inasonga mbele. We get rid of diseases, we promote our livestock, we make sure that we create markets so that we can invest and create a bigger economy around our livestock industry. Na hiyo kazi ndio tutafanya pamoja. Tumekubaliana? Mimi nimefika hapa leo pia kwa sababu ya development ya area hii. Hapa airport yenu hii watu walikuwa wanakaa chini ya miti wakingojea ndege. Si namna hiyo? Sasa tumeweka hapo pesa milioni 700 kujenga terminal, na mimi nataka nimshukuru Jama, governor wa hapa, ameweka pesa kwa terminal, na mimi nimeweka pesa kwa runway kuhakikisha kwamba we extend the runway na tunaimodernize iwe runway ya kisasa, ndio tuwe na daily flights kutoka hapa Garissa, watu waende Nairobi, tuendeleshe uchumi, tuendeleshe biashara, Kenya iweze kusonga mbele. Tumeelewana jameni? Na jana nilisema ile ubaguzi imeendelea miaka 60. Watu wa hapa Northern Kenya wanaulizwa maswali kutoka hapa mpaka Johannesburg wakati wanatafuta kitambulisho. Nimesema hiyo maswali ikome. Kila Mkenya apatiwe identity card vile Mkenya mwingine anapatiwa. Mtoto ya Garissa na Northern Kenya, Wakuwe sawa na watoto wa sehemu zingine za Kenya. Wakati mtu anatafuta kitambulisho, ile maswali mtoto Eldoret anaulizwa, wa Garissa aulizwe. Ile mtoto wa Kisumu anaulizwa, wa Garissa aulizwe. Lakini sio ya kwamba wa Garissa aulizwe maswali ingine tofauti na wale wa Kenya wengine. That is what we are saying. Tunataka kuondoa ubaguzi wa aina yoyote ndio Kenya iwe sawa. Ama mnataka Kenya ya ubaguzi? Si tutengeneze Kenya ya watu wote ikuwe sawa. Nimesema vile vile ya kwamba vile tulifungua Kenya ile ingine, tukaweka ile transport corridor ambayo iliweka reli, iliweka mambo ingine infrastructure. Nimesema sasa tunaweka transport corridor ingine, tunaanzia Isiolo, tunapeleka hiyo barabara mpaka Mandera. Hiyo barabara imengojewa kwa miaka karibu 50. Mimi nataka ni wa promise watu wa hapa Garissa na watu wa Northern Kenya, hiyo barabara ndani ya miaka 4 tutakuwa tumekamilisha barabara 750 kilometers kutoka hapa, kutoka Isiolo, Kulamawe, Modogashe, Samatar, ifike Wajir, itoke Wajir iende Tarbaj, itoke Tarbaj iende Elwak, itoke Elwak iende Ramo mpaka Mandera, kwa sababu ndio hii dunia ifunguke. Ama nyinyi mnasema tufanye namna gani? Ama mnataka tufanye namna gani? Tuendelee namna hiyo? Tuendelee namna hiyo? Ati kuna watu wengine wananikasirikia ati kwa sababu nimesema barabara hiyo ijengwe. Kwani hii Northern Kenya si Kenya? Ah, wawache hiyo mchezo nani? Hii Kenya lazima itembee pamoja. Ama mnasemaje watu wa dunia hii? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Tuko pamoja? Kwa hivyo mambo mengine mengi tutasema. Pia hapa naenda kuanzisha mambo ya affordable housing. Mimi naenda kujenga soko yenu kubwa hapa ya karibu shilingi milioni 500, kwa sababu tunataka kubadilisha Kenya na kubadilisha Kenya na kubadilisha kila sehemu ya Kenya. Hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma tena. We must move on together as one nation, one people with a common destiny. Ama mnasemaje ndugu zangu? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Bas, watu wa Garissa mnasema tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wala anasema tuendelee, dunia hiyo tuendelee, tuendelee, tuendelee. Bas, niko na viongozi wengi hapa, niko na Deputy President wa Republic of Kenya anaitwa Professor Kithure Kindiki. Mnajua huyu kijana? Eh? Huyu ako chonjo sana na amesoma kibao. Eh. Niko hapo na Aden Bare Duale. Eh? Unajua huyo jamaa ni rafiki yangu, si ndio? Na tunatembea pamoja hii safari, si namna hiyo? Tuko hapa na gavana wetu Bwana Jama, ndio yule pale, mpigeni makofi. Niko pale na gavana Mahmud wa kutoka kule Marsabit, mpigeni makofi. Niko na wabunge wetu, tuko na Dego, mbunge wetu wa hapa Garissa Town, Major Deko yuko hapa. Tuko na Angol, mbunge wetu wa area hii. Tuko na mama wetu wa county, mpigeni makofi. Tuko na mbunge wetu wa Lagdera, mpigeni makofi. Tuko na mbunge wetu wa Ijara Bwana Ali, mpigeni makofi. Na tuko na muungwana mwingine hapa ya area hii, mtu mzuri. Na nyinyi wote sasa.
As well as a market, 72, and for the affordable 144 units, a total of 408. The block itself are ground plus 5. We have a 3D representation. This is the access gate. We ensure that the environmental factor is being considered, so most of the site has a greener spaces. The cabro paving spaces are for the parking, as well as we provided educational factor kindergarten, as well as we have a social block so that they can be able to enjoy. We have a 3D representation of the blocks, as well as the interior perspective of the finishes that we are going to do. So part of the affordable housing, we do upgrading of the school as well as the health facility of the area, around the area, so that we have a better economic upbringing of the people of Garissa County. Thank you so much.
Basi sasa Mheshimiwa Rais ataenda kwa kufungua bamba ambaye iko na maandishi ya kutuelezea kile ambacho anazindua siku ya leo.
Haya basi, makofi kwa rais tafadhali. Tumpigie makofi. Bamba tayari imefunguliwa na sasa ataenda kukagua kazi ambaye inaendelea. Ataekelea jiwe la msingi na akipenda pia akague kazi. Sasa tunaelekea kwa kuwekelea kwa jiwe la msingi hapo. Basi pale mjenzi nambari 1, Mheshimiwa Rais, na kazi ya ujenzi anaielewa kabisa. Na sasa rais ndio anawekelea jiwe la msingi. Makofi kwake tafadhali. Angalia yaone ya kwamba iko straight kabisa, imeingiana. Ongezee simiti kidogo. Na upande ule mwingine pia tunamuona naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki pia amewekelea. Wajenzi nambari 1. Makofi kwa rais, bado hajamaliza. Imejaa vizuri, imelainishwa. Makofi, makofi kwake rais. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Sisi tumefurahi kufika hapa Garissa siku ya leo. Hii program ya affordable housing na housing kwa ujumla katika taifa letu la Kenya Ni program ambayo imekuwa katika mipango ya serikali nyingi za Kenya. Tulikuwa hapa na affordable housing tangu National Housing Corporation ianzishwe miaka 60 iliyopita. Lakini ukihesabu wale manyumba imejengwa kuanzia wakati huo ni chache sana. Na ndio sababu, kwa sababu hatujakuwa na taratibu na mpango ya sawasawa ya program ya housing, ndio unaona miji zetu zimejaa slums. Watu wa Kenya karibu milioni 7 leo wanaishi katika zile zinaitwa vitongoji duni ama slums. Na ndio sababu ili kukabiliana na hiyo changamoto ambayo imeaffect Kenyans for 60 years, ndio tukasema hii program ya affordable housing ambayo ilikuwa kwa manifesto ya NARC, ikawa kwa manifesto ya Jubilee, ikawa kwa manifesto ya Azimio, ikawa kwa manifesto ya Kenya Kwanza. Sasa tuache kuongea, tuache mambo mingi, tutekeleze. Na mimi nashukuru sana ya kwamba what has been in our plans, the aspirations that we have had around housing, we are actualizing them using this program of affordable housing. Tuko na vijana kama hawa mnawaona hapa, 250,000 Kenya mzima wanaofanya kazi ile hawa vijana wanafanya. Kuna wale wanafanya hapa architects, kuna engineers, kuna plumbers, kuna masons, kuna carpenters, kuna steel fixers, kuna wale wengine mpaka hata watu ya electricians, plumbers, welders na watu wengi wanaofanya kazi hii, kwa sababu hii ndio vile tutaweza kutengeneza ajira, na vile vile katika kutengeneza ajira tuweze kuwa na miji iliyo na mipango, tuwe na manyumba ambayo iko na dignity, mahali kuna imepangwa vizuri, kuna choo, kuna stima, kuna maji, kuna barabara. Hiyo ndio Kenya ambayo tunataka tuipange. Mimi naona watu wengine wanajaribu kusema, "Oh, president amesema ati vijana waende wafanye kazi kwa mjengo." Mimi nauliza, nyumba inaweza kujengwa bila watu kwenda kwa mjengo?
And third. Yes, now at the ground floor level, we have the outpatient department, and then we also have a wing here, which is a pediatric ward for children. Then, of course, we have some auxiliary buildings that are going to be out there where we have the laundry services, we have the canteens, and the parking areas. When we come to the first floor, Your Excellency, we have four number theaters, major theaters at the first floor. Then we have these wards and the auxiliary services, doctors' offices, and delivery rooms for the ladies, all the way up to the washrooms and the rest. Now then on the second and third floor, we have general wards. Yes, sir. Then we also have two accesses. We have a ramp, and we also have two lift shafts. Yes. Now, on completion, this is what we are going to have a look at. This is how it's going to look. If you don't mind, there's also a second project. Your Excellency, there's a second project.
This is the cancer project, the cancer ward that is adjacent to this site. It is also ground floor, first floor, and second floor.
Oh, so it's here.
It is here. It is the one that you can see there on the very end. Yes.
Helen, eh? Okay, Helen. Asante. Asante, asante.
We appreciate your presence.
Ah, yeah. Not just in this one, even the other facilities.
Kwa sababu vile ya kubadilisha Kenya sio kwa maneno. Kenya inabadilishwa kwa miradi na mipango ya maendeleo. Leo tumekuja hapa ili airport ya Garissa. Hii airport ni ya zamani lakini kidogo imekwama, na ndio tumeweka kama serikali pesa ya kuupgrade airport ya Garissa. Hapo tumeweka shilingi milioni 700, na mimi nataka nimshukuru gavana wetu wa hapa, amechangia milioni 110 ndio tutengeneze terminal, to upgrade the runway, ndio hii Garissa Airport iwe na daily flight kutoka hapa kwenda Nairobi na kwenda sehemu zingine. Hapa vile vile nimekuja program ya affordable housing. Tulikubaliana ya kwamba hatutaki Wakenya waishi kwenye mambo ya slums. Ndio tumeweka program ya affordable housing hapa. Phase 1 tunajenga nyumba 400 ambayo inaendelea. Tumeweka kandarasi ya nyumba 1,000 zingine, na mbali na hiyo tutajenga hostels ya KMTC hapa, tutajenga hostels ya university hapa, tutajenga hostels ya TVET hapa, ndio tuweze kuhakikisha kwamba vijana wa Garissa wanapata nafasi nzuri ya kusoma kama wako KMTC, kama wako TVET ama kama wako university. Tunaelewana? Vile vile mimi nimefika hapa kusema ya kwamba ile mambo ya ubaguzi ya zamani ambayo vijana wa Garissa wakienda kutafuta kitambulisho wanaulizwa maswali mingi, nimesema ya kwamba hiyo maswali mingi iondolewe, vijana wa Garissa wapatiwe vitambulisho vile vijana wengine wa Kenya wanapatiwa vitambulisho. Tunaelewana? Nimekuja hapa kuencourage my governor, huyu Governor Jama, kwamba hii mjengo ambayo anajenga kutumia county government funds ambayo itasaidia vijana na watoto wa sehemu hii, hii mother and child facility, na nimemwambia ya kwamba akimaliza kujenga mimi nitamsaidia kama national government nimwekee equipment ndio hii dunia iweze kusonga haraka haraka. Tumekubaliana namna hiyo jameni? Si namna hiyo? Leo vile vile nimekuja hapa na title deeds ya watu wa Garissa. Watu wa Garissa mara nyingi wameishi kama masquatter kwa sababu hawajashughulikia mambo yao ya title deeds. Leo tunatoa title deeds ya Garissa County ili wananchi wa hapa wajihisi na wakae kama Wakenya wengine. Hapa hapa Garissa vile vile tumekuja na maneno ya kuhakikisha kwamba we create a nation that is even, that is equal, that is fair and that treats everybody equally. Kwa hivyo mimi nataka niseme asante sana, nimefika hapa Garissa na asante sana kwa kuja kunipokea. Niwahakikishie, as we transform Kenya, Garissa will not remain behind. Tutatembea pamoja. Sawa sawa. Hapa niko na gavana wetu Bwana Jama, mpigeni makofi. Niko na Deputy President wa Republic of Kenya, huyo Deputy President Mheshimiwa Professor Kithure Kindiki. Niko pale na Waziri Aden Duale. Niko hapa na mbunge wetu Mecha Deko. Niko hapa na mjumbe wetu Mheshimiwa Farah Maalim. Niko hapa na ndugu yetu seneta wetu Bwana Haji, si ndio? Niko hapa na mbunge wetu wa Lagdera Argur, na niko na Angol mbunge wetu wa kutoka hapa juu. Ako wapi Angol huyo? Eh? Na niko hapa na nominated MP wetu, mpigeni makofi, Madam Umi. Na sisi wote ni jeshi moja, sawa sawa. Na tuko na mama wetu wa county pia yuko area, na sisi wote ni jeshi moja.
Your Excellency. Anazindua bamba sasa kuelekea pale.
Inafaa kutumia LPG gas. Yes, sir. So it's a steam cooking technology. Inatumia different fuels. Mainly tunataka kutumia LPG gas kama fuel ambayo itatumia. According to the Kenya Climate Strategy ya 2025, whereby all schools need to migrate to LPG gas, that is the power to give you why we are developing this innovation. It is a lot of innovation for the local solution. Most schools use firewood as a source of fuel, which is putting a lot of pressure in the country forest cover. But this innovation has come in to migrate schools from using LPG. So it uses water to generate steam. That steam we dry, and that steam is what is going to be used on the other side for cooking.
Anafungua bamba la maonyesho, tupige makofi Mheshimiwa Rais. Kisha tunaingia ndani kwa maelezo zaidi.
Run out of fire LPG gas, and they need to use biomass to continue cooking. So you're most welcome. This is now the cooking area. As you can see, all our fire is on the other side of the steam generator. And in this kitchen, we don't use any fire on the steam technology. All we are using here is the steam. So as steam comes from the other side, you can be able to see the pressure of the steam through the steam gauge. There's a main control valve, which when I open, it pushes the steam to all the pots. So each and every pot can be used, can be cooked simultaneously or one at a time. The main advantage is that this steam technology cooks meal within the shortest time possible. It takes about 15 minutes to cook 600 kilos of rice. It takes 1 hour to cook over 1,000 kilos of maize and beans. And after preparing the meals, the cooks don't have to serve from the pot. All they do is to turn the knob. Toa hii kifuniko. Like at the moment, we have already cooked dinner for the school. So that is rice and dinner. Yeah. Lunch and dinner. By this time it is ready. And this is a school catering team. And this can be a government carbon project. And I would like to introduce my colleague to be able to explain to you. He's a carbon expert to explain to you how this works.
Thank you, Excellency. My name is Brian Nyangena from Vast Carbon, and I'm a partner supporting NACONEK in running this project with the carbon angle. I think you can agree a setup like this is what is very much needed across schools, and we need to be able to scale it out nationally to the rest of the boarding schools. And we need to do so in a manner that will not strain the budget of the country. Give us the right fiscal headspace to support other projects in the country. And how we are looking at doing that is because of the savings in terms of the move from firewood towards LPG or electricity, the savings that makes it eligible for carbon credits. And just to give you a bit of numbers for the school. For instance, Garissa School has around 2,000 students in population. That will give you around 1,300 credits. And to give you the numbers, annually, the school will be able to get around 6 million Kenya shillings for the next 15 years. You put it at a national scale, for 5,000 boarding schools, that gives you around 14 billion that you'll be making every year for 15 years. 10 million, yes, to support, even in primary schools, to support the running of these projects. Our idea around it is, given the savings, we need to be able to create a global roadmap. This will be the first project globally that is doing a transition with the carbon component. And our plan is that, Mr. President, when we get to COP30, we will deliver this as the first project that you'll be able to demonstrate at a global stage on how a project can be run at a national stage, leveraging carbon finance to support governments to find sustainable ways of running government projects.
Your Excellency, We have the cylinders of the gas. We have the gas cylinders there, which was donated by the Ministry of Petroleum, that is going to be used to power the steam generator so that schools like this can stop using firewood as a source of fuel and rely on LPG entirely for cooking. These are two tanks of 2 tons, and they can be able to run this school for about 4 to 6 months if they use the steam generator. But if they are using direct cooking, it will be less because the other normal cooking technologies consumes a lot of gas. And so that will make the schools to become more sustainable. Thank you.
Very good.
For the saving on firewood, efficiency is about 85%. But when they are using LPG gas, the efficiency is about 90.3%.
Yes.
Thank you.
Ndio. Haya, Garissa High School hoye. Hamjambo. Assalamu alaikum. Wewe songeni, nyinyi tutakosana na nyinyi, tokeni hapo. Kuna wanafunzi wanangojea huko kuangalia huyu hustler ako hapa anafanya kitu gani. Wewe. Bas, mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu tumepata nafasi, tumefika hapa Garissa High School. Na nimepata habari ya kwamba Garissa High School imetoa Wakenya wengi ambao wanasaidia na kuchangia katika kuendesha taifa letu la Kenya. Ni kweli? Na nyinyi mko na bahati na nafasi ya kusoma katika Garissa High School. Na leo tumekuja hapa kwa sababu tuko na a national program ya kuhakikisha kwamba mambo yetu ya upikaji, ile inaitwa clean cooking, sio mpango ya Kenya, ni mpango ya kimataifa, kwa sababu mazingira duniani kote ikiwemo Kenya inapata matatizo kwa sababu ya vile tunatumia mambo ya environment, vile miti inakatwa, vile carbon inakuwa emitted. Na sababu hiyo there is a global movement towards clean cooking, and Kenya is part and parcel of the global movement towards clean cooking. And our schools are a very primary target because we have millions of learners in our schools that use millions of resources in terms of cooking. This program here is a pilot program that the government of Kenya is undertaking with a view to rolling out to all our schools across Kenya. It is our intention that instead of using firewood to cook, we will now be using gas, and instead of using gas directly, we will now power our cooking using steam that is generated because of this process. So this is a very important step, and I want to ask the ministry, both of Environment under my friend Aden Duale and the Ministry of Education, to conclude the pilot projects, bring the subject to cabinet so that we can approve and begin the rollout of this program. I already gave an undertaking on behalf of the government of Kenya that we, as a climate sensitive country, as a champion of climate action, globally and regionally, we should be the first ones and we should be at the forefront on making sure that clean cooking become part of our infrastructure, not just in our institutions, but also in our homes. Kwa hivyo mimi nasema asante sana. Thank you very much for welcoming us to Garissa. Nimekuja hapa mambo ingine mingi, nimekuja hapa mambo ya airport. We are building and upgrading the airport in Garissa. We have title deed program to title this place. We have affordable housing program that we are undertaking. We have roads programs that we are undertaking, and many other things that we are doing together with the county government and the leadership of Garissa County, as we do it with the rest of the leadership of the Republic of Kenya. Kwa hivyo nataka niseme asante sana. I am very proud to be amongst the The future generations of our nation. I wish you well in your endeavors as students. You have my support 100%. As you have heard, I have undertaken to transform our education sector to make sure that there is clarity in our CBC program, to increase the teacher-student ratio, and that is why I have hired an extra 76,000 teachers in the last 2 years, because we want every student in class to have adequate teaching because of the number of teachers that we are bringing on board. We are also changing the funding model for our education system to make it student-centered. In the past, it was centered around schools and around institutions. But this time round, we want our funding model to be centered around the student and the needs of the student, so that students from vulnerable backgrounds, we can attend to them appropriately, and we can make sure that every child in Kenya has a chance to learn. Kwa hivyo, mimi nimefurahi sana kufika Garissa, kwa sababu mimi nimefika, basi mnajua hawa wadosi wengi hawa wote. So, kama kuna matatizo ingine ya shule hapa, huyu former old boy wa student hii, Bwana Duale ataniambia, ananiambia kuna matatizo kidogo ya shule. Si mtampatia hiyo matatizo aniletee, alafu ndio mtaniambia vile mnataka tushughulike. Lakini kwa sababu nimefika hapa leo, school captain akuje hapa, ni school president. Habari boss, uko salama? Wewe ndio kusema. Haya. Ela, uko na maneno?
Niko na maneno kidogo.
Okay.
Haya. The President of the Republic of Kenya and His Excellency Dr. William Ruto, the Deputy President, and Professor Abraham Kithure Kindiki, and all protocols observed, good morning. Your Excellency, your presence, good afternoon. Your Excellency, your presence means a lot to us. And in fact, my people here are very happy because the two presidents have met today. They are very happy because the two presidents have met today. And Your Excellency, on behalf of my fellow people, of my people, and Garissa High School, we are facing several challenges. And in terms of academics, we are excellent, lakini hapo kwa infrastructure tuko chini kiasi. And number one, shule tuko na basi, hatuwezi enda two functions, and at the same time, we could need an extra vehicle or an extra bus. And secondly, we usually conduct assemblies in the sun or functions in the sun. So we could need a multipurpose hall so that we can be maybe away from the sun. Thirdly, and the school population is about 1,300, and then the kind of library we have can only accommodate 150 students. So we are asking for the expansion of the library. And I can see the time is very short. I could mention a lot, so thank you.
Okay, Mr. President. Asante sana. I can see you have represented your people very well. Unasema these are your people. Haya. So, kwa sababu umetetea hawa watu wako, this your people. Eh? Umesema hawana sijui maneno fulani fulani. Mimi vile nitafanya, nitawasaidia shilingi milioni 10. Ndio, Bwana President. Sasa mtapanga hii kazi gani mtafanyia, sijui mtajenga hiyo, unasema sijui nini. Mambo ya bus, wachana na mambo ya bus. Bus, huyu Abraham, huyo mjamaa umesema anaitwa Abraham.
Huyu Abraham Kithure Kindiki. Sasa wewe bwana Deputy President, unajua kazi yako ni kuassist the president. Sasa nataka unisaidie hapo kwa basi. Ama nataka urecruit Duale. Mufanye pamoja hiyo mambo ya bus, mtafute bus mulete. Si ndio? Si namna hiyo? Na waende wapange hiyo bus walete. Mimi nitatoa milioni 10, nitatuma kwa mwalimu mwanze hiyo infrastructure ambayo huyu bwana president amesema. Sawa sawa. Tunawapenda sana. Thank you very much. Hapa pia tuko na waziri Alice Wahome. Huyu waziri ndio waziri wangu wa mambo ya housing na mambo ya public works na mambo ya title deeds na mambo ya lands. Amebebana na title deeds ya watu wa Garissa. Mnajua gavana wetu Bwana Jama, gavana wa Garissa. Mnajua mzee wetu Farah Maalim, mbunge wetu wa hapa Dadaab. Mnajua gavana wetu wa kutoka kule Marsabit, Mheshimiwa Mahmud Ali. Hapa ni Deko ambaye ni mjumbe wetu wa Garissa Town, mbunge wetu wa Lagdera, mbunge wetu nominated, senator wetu wa hapa Bwana Haji, yuko Abdul Haji, na Umu ambaye pia ni nominated MP wetu, na wadosi wengine wengi hapa, na sisi wote ni timu moja, sawa? Na pia Bwana President ako area. Bas, asanteni sana, God bless you. Asonge hapa, asonge kidogo, naibu wa rais, songa songa mbele hapa kidogo. Hawa na huyu jamaa muungwana amekaa namna gani?
Asante Mheshimiwa Rais. Garissa oye! Garissa oye! Naomba mnisalamie oye! Asante Rais. Rais, asante sana kwa sababu ya ziara yako hapa Garissa. Rais, kuna mambo ambayo yamefanyika chini ya uongozi wako ambao tunashukuru. Kwanza, watu wa sehemu hii ya kaskazini mashariki kwa wakati mrefu, miaka 60 sasa, wamekuwa wakipitia wakati mgumu wakati wanatafuta ID na passport. Lakini wewe Rais umesema ile process ya vetting ya ID na passport iondolewe, na hiyo ni jambo kubwa sana. Ya pili, umesema badala ya wananchi kutoka hapa vijana kusafiri kwenda Nairobi kutafuta passport, wapatiwe passport katika ile ofisi umekuja kufungua siku ya leo. Kitu ya pili, Mheshimiwa Rais, ni vile umesema ya kwamba wananchi wote wasaidiwe katika ile vitu inawaletea riziki, watengeneze pesa, watengeneze mali na ile vitu Mungu amewapatia. Sehemu zingine wako na majani chai, wako na kahawa, wengine wako na samaki. Watu wa Garissa na North Eastern wako na mifugo, na ndio umesema ili mifugo yetu ifike ng'ambo, wananchi wapate bei nzuri, lazima tuchanje mifugo wetu ili mifugo isiwe na maradhi. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, ni vile umesema ya kwamba ili nchi yetu ikae na umoja, lazima maendeleo ya nchi yafike kila mahali. Ndio umesikia barabara na vile vitu vingine ambayo Rais ametaja, ikiwemo barabara ya Lapsset ya kutoka Lamu, Garissa, Isiolo na ile ya kutoka Isiolo mpaka Mandera. Mtaendelea kuunga mkono Rais? Rais aendelee kuunganisha nchi. Mnaunga mkono Rais William Ruto? Wapi mikono ya rais? Asante sana.
Haya, niko hapa na ndugu yetu Mheshimiwa Aden Barre Duale ambaye ni waziri wetu.
Watu wa Garissa, asalamu alaikum.
Mumekaribisha rais. Sasa tulikuwa hapa akiwa deputy president. Sasa yeye ndio mdosi hapa Kenya. Your Excellency, I want to thank you kwa sababu umefanya maajabu ambayo haikuonekana katika serikali zote zilipita. Hata hii bridge unaenda kufungua, Your Excellency, hii bridge unaenda kufungua ni ile bridge ilijengwa na ukoloni. Mzee Moi hakujenga, Kibaki hakujenga, Uhuru hakujenga. Sasa hata ilikuwa ukipita inatetemeka kidogo, lakini leo unaanzisha bridge zaidi ya 1.5 billion. Ile ingine zaidi tuko naye tutatumia kupitisha ngamia na ng'ombe. Ya pili, Your Excellency, utaingia historia. Jana tukiwa huko Wajir, umeweka sahihi kikatiba ya kusema mtoto wa Northeastern Mohamed na Abdi lazima wafanywe na wasibaguliwe wakienda kutafuta kipande na pasipoti. Hiyo ilikuwa shida kubwa sana hapa, Your Excellency. Your Excellency, ya tatu, tumetenga katika serikali zote barabara inaishia hapa Modogashe, na ile unaanzisha kutoka Garbatula inapitia Kulamawe mpaka Modogashe mpaka Mandera Habaswein. Your Excellency, itakuwa ni legacy yako na hii wafugaji na hawa Wasomali wa Northeastern. Sisi tulisikia juzi iko mtu mwingine tulimfukuza kazi, anatukana hii jamii. Markaasoo maqlin ninkii shaqada aan ka bixinaa meelaha bajaq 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 sheegay, ninkii Riggy G la dhahay Riggy G, soo magaraysiin. Mtu amepewa deputy president akashinda kushika kazi yake, sio mtu ni si mimi nimepewa waziri na rais. Sasa mimi nikishinda kushika hiyo kazi yangu ya uwaziri na bunge inifukuze, si mimi ndio nimeaibisha Garissa? Nyinyi mnataka niombe tu kwa mkono muonyeshe, inshallah 2027 sisi wafugaji wote wa Northeastern, Isiolo, Marsabit, Turkana, uko wa Masaini na Samburu na Pokot, sisi tutapigia Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, si ndio? Wangapi wanasema watapigia Mheshimiwa Ruto? Asanteni sana.
Haya, niko hapa na gavana wetu jameni, Mheshimiwa Jama, mpigeni makofi, yuko pale gavana wetu. Niko pale na niko hapa na mbunge wetu wa Garissa Town. Anaitwa Meja Deko.